I step out the stage. Mwanza, see this man, this guy, this guy. I was almost to lose my life. This guy has saved me. Huyu popote nitakapomwona mumheshimu sana. That's my brother, that's my boss, that's my family. When I say Jembe, you say Jembe. Jembe, Jembe, Jembe. That's my blood, that's my brother, that's my family. Ukisikia Konde Gang, ukisikia Konde Gang, basi kichwa cha Konde Gang ni Jembe ni Jembe. My brother, just want to say I love you so much. I do this, bro.
No, like that's my family.
Yes.
It's like it's almost my blood family. Unajua familia au ndugu sio yule mtu ambaye umezaliwa naye damu moja au tumbo moja. Unaweza kuwa umezaliwa na mtu tumbo moja, lakini hata hajui hustle zako, unapitia vitu vingapi, kuna mjomba, kuna shangazi. Asilimia kubwa, asilimia nyingi sisi tumezaliwa vijijini, mikoani. So ukiwa unaishi Dar es Salaam au maeneo mengine nchi za nje, ndugu zako wanakuwa wako nyumbani, hawajui unapitia changamoto gani, kipi kinakusibu, unapata matatizo gani ya kila siku. Na sio kila matatizo ambayo unayapata kila siku unaweza kuwafikisha kwa ndugu zako ambao wako mbali na wewe. Lakini yule mtu ambaye unaamka anajua unafanya nini, au wewe unajua yeye anafanya nini, nadhani ndo ndugu yako sahihi. Anajua shida zako, hustle zako, nini unapitia changamoto gani. So Boss Jembe sio tu my brother, kama nilivyosema mwanzo, ni zaidi ya blood, sio, umeelewa? Kwa hiyo hizo ambazo mnaziona on the stage and all that ni unajikuta tu emotion, unajikuta tu na explain, lakini mimi siku zote huwa namwambia kwamba bro, you did a lot to me and I appreciate that. Ni mtu ambaye unajua kuna ule msaada ambao unaweza ukaupata ukiwa uhitaji sana, lakini kuna msaada ambao unaupata ukiwa unahitaji sana, hata ikiwa shilingi 5 ukiwa una ina make sense zaidi kuliko milioni ambayo ukiwa una billions of money, si ndio? Kwa hiyo ameplay nafasi kubwa kwenye maisha yangu ya muziki, lakini pia we live as family. Kwa hiyo yeah, he's my brother, he's my blood brother.
Ukimwona Rais Samia unamuona ni mama, ni rais kiongozi. Ukimwona Boss Jembe katika maeneo yote, ukisikia unamuona nani kwako?
Ni kiongozi na ni mzazi ambaye ana watoto wakubwa tu, sio, umeelewa? Angewahi hata mimi ningekuwa mtoto wake wa kwanza, you never know. Kwa hiyo yeah, ni mzazi.
Vibe la wana Mwanza kwa siku ya leo umeliona vipi, ukiachilia na siku zingine ambazo tumekuja kufanya show Mwanza?
Na leo imekuwa ni special, ni tofauti kwa sababu muda umeenda, miaka imeenda, na you can tell people wamekuwa so elevated na wanajua vitu vingi, na nyimbo ikitoka tu, unajua Konde Gang sasa hivi tukitoa nyimbo inakuwa ni kama fashion, kama ni new trend. Kwa hiyo yeah, yani nimekuwa na experience tofauti kabisa, nimepata experience ya tofauti.
Tumetoka Arusha tumetumia energy kubwa, Bukombe jana tumetumia energy kubwa, leo hapa energy kubwa, lakini bado ni ile ile. Kuna siri gani ambayo una
Na Dar es Salaam pia tarehe 14 Castle Lite pale the Superdome itakuwa ni energy kubwa. Kuperform mimi ni kama ofisini kwangu, lakini pia na enjoy nikiwa na perform. Nadhani na enjoy zaidi nikiwa na perform kuliko nikiwa studio na record, kwa sababu nikiwa na record studio nawaza vitu vingi, nawaza niimbe kitu gani, niimbe burudani, ni entertain watu, lakini on stage ninachowaza ni kitu kimoja tu, ku entertain. Kwa hiyo na enjoy zaidi nikiwa stage.
Okay. Sawa. Ibro umesema achie bwana, tudondoke na Shem. Vipi? Mashabiki unaambia nini kutoka Konde Gang, kitu ambacho tumewaandalia?
Tulipata changamoto tofauti tofauti ambazo ilimfanya Ibra akadelay kidogo kutoa muziki yake na kazi zake. So amekuwa akirekodi sana. Kwa hiyo mimi najua anachoenda kukifanya kwenye muziki wa Tanzania huu mwaka. Lakini mimi pia nimempa huu mwezi mzima wa Oktoba Ungulume atie magoma kabla mimi sienda kumalizana nao. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya Konde Music Worldwide huu mwaka nadhani ni kuweka tu mipaka zaidi, yani kwamba okay, sisi ni hawa, wengine ni hawa, wengine ni hawa. Unajua muziki wetu unakuwa kila siku, keki inakuwa ni kubwa, so kila mtu ana nafasi ya kufanya anavyojisikia, lakini I promise you, I promise you, narudia tena mara tatu, I promise you, kinachoenda kufanyika mwisho huu mwaka, hasa mimi ni nyamaza, time will talk more.
Okay. Sawa, shukrani sana basi.
Thank you so much. Keep it up, Jembe FM.